Mpendwa rafiki yangu, hujambo? Natumai kwamba Bwana amekulinda katika shughuli zote na Bwana amekufanikisha kwa mambo yote. Kuna wakati mwingine unafika sehemu unakata tamaa, na kuna wakati mwingine unafika sehemu unakosa mwelekeo. Lakini leo nimekuletea somo linalosema kwamba katika magumu Mungu yupo. Tuombe. Mungu, tunapozungumzia mada hii, kubali kututia moyo kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Panapokuwa na magumu, panapokuwa na mazito, Mungu siku zote ukuandaa kwa ajili ya utukufu wake wa milele. Na wakati mwingi mazito unayoyapitia au magumu unayoyapitia ndio mwanzo wa baraka na mafanikio katika safari ya maisha yako. Huenda ikawa labda unapitia magonjwa, huenda ikawa labda unapitia uchumi ni mgumu, huenda ikawa unapitia shughuli ambazo ni ngumu kwa maisha yako, labda afya yako imesoroteka sana, labda changamoto zipo mpaka umekata tamaa. Sikiliza mpendwa, usikate tamaa, maana panapo na ugumu, hapo ndipo uwepo wa Mungu unaingilia kati. Ndio maana Mungu anauliza, je, kuna jambo ngumu sana linaloniweza? Hakuna jambo ngumu litakalomshinda Mwenyezi Mungu. Unapokuwa mgonjwa, unakosa matumaini, kubali Mungu afungue njia. Unapokosa namna ya kuendelea katika safari ya maisha haya, tafuta Mungu katika siku zako zote. Mungu aliwaonekania Abrahamu na Sara walipokosa mtoto kwa muda mrefu. Samsoni alipokata kauli na akakosa kumtii Bwana, Mungu alimsikiliza kwa mara ya mwisho. Yona alipokataa kusikia sauti ya Bwana akaondoka akatoroka kutoka machoni pa Bwana, Bwana alimsikiliza alipokuwa kwenye ugumu. Nawe pia unaweza kuwa labda kuna jambo ulilolitenda likamfanya Mungu akakuruhusu upitie changamoto unayoipitia. Hebu nikupe tumaini kwamba katika ugumu wote pana mkono wa Bwana, na Mungu ndiye atakayetuwezesha tupitie magumu fulani. Tujifundishe kwamba si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, si kwa mamlaka tulio nayo, si kwa vitu tulivyo navyo, bali ni kwa uwezo na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawe pia kwa shughuli zako zote, kwa mambo yako yote unayoyapitia, tambua kwamba Mungu ndiye uruhusu kila jambo litendeke kwa ajili ya utukufu wako wa milele. Kwa hivyo nawe pia katika magumu yako, katika shida zako na katika changamoto zako, Bwana ndiye kinga na Bwana ndiye topa la kipekee kwa njia za maisha yako. Fungua macho yako ukaone mkono wa Bwana utakao kuruhusu ufuke ng'ambo nyingine. Zaidi ya yote, zidi kuweka tumaini kwa Bwana, zidi kumtumainia Bwana na zidi kusimama imara kwa Bwana siku zote. Bwana atakuwezesha, Bwana atakushindia. Aliyetushindia, aliyetushika mkono tukafika umbali huu, akatuwezesha tulipokuwa wagonjwa tukapona, akatuwezesha tulipokosa fedha, akatuwezesha kwa shughuli zote. Leo hii tuna pumzi, atakuwezesha kwa shughuli zako zote utakapoweka tumaini kwake. Mungu akubariki. Kuwa na wakati mwema na kuwa na tumaini kwa maombi na kuwa na matarajio katika, weka matarajio yako kwa Mwenyezi Mungu. Yeye atawezesha njia zako zote, atayanyoosha mapito yako na utaona baraka za milele. Mungu akubariki. Tuombe. Mungu, kuna magumu tunayoyapitia, kuna njia ambazo ni ngumu, kuna milima mizito mbeleni mwetu na kuna bahari ya zamu pia mbeleni mwetu. Kubali kutunyooshea mapito ya kuwe safi, tuone mkono wako. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana.